Kuelekea mchezo wa Simba Sports wa kwanza wa hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika ambao utachezwa siku ya Novemba 25 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas Ivory Coast. Meneja idara ya habari ya Simba Sports Ahmed Ally ameongea na waandishi wa habari, lakini kubwa ni kuambia wana Simba kwamba zile tano walizitaka wenyewe kwa timu kutokufanya vizuri, lakini pia kingine, hata kama wamenuna wanatakiwa waende uwanjani kwa sababu hiyo ni timu yao na wanatakiwa wakaplay nafasi yao kuisapoti timu ili ishinde na nafasi nyingine ibakie kwa wachezaji.
Anauliza, ziara ya tawi kwa tawi utaambatana na kiongozi wa Simba Sports Club? Nafikiri timu anafikiri mimi ni kiongozi wa Nyota Nyekundu. Mimi ni kiongozi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye hii ziara ya matawi mimi ndio kiongozi huyo wa Simba Sports Club. Nitakaoambatana nao ni viongozi ambao nitawakuta hapo kwenye tawi, mwenyekiti, katibu, mweka hazina, au ndio tutazungumza nao kuhusiana na Simba yetu. Lakini jambo ambalo lina baraka kutoka kwa viongozi, sababu huwezi kwenda kuzungumza na wanachama na mashabiki pasina kupata ridhaa ya watu ambao wanahusika na hawa watu, kwa maana ya mwenyekiti wa Simba Sports Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndugu Salim Abdallah Try Again. Msabaha ameulizia CV za makocha na vitu kama hivyo. Sijui umechelewa ama unataka ni zame deep kiundani ni chimbe yani. Aha. Tukisema tuanze kutaja CV za makocha ambao wametuma maombi, watanuniwa na waajiri wao, kwa sababu waajiri umetuma maombi Simba Sports. Sasa yanabaki kuwa ni mambo ya ndani. Tukishampata mwalimu tukaridhika naye, basi tutamweka hadharani. Na huu mkutano ilikuwa tuwe na CEO, lakini ninapozungumza na wewe sasa anaendelea na mchakato wa kuangalia nani tumkabidhi Simba Sports Club. Kwa hiyo tupeni muda na hapa ningependa kuwaomba ndugu zangu waandishi, tupeni muda, tuwape muda viongozi wafanye kazi hii ya kutafuta mwalimu. Najua shauku ni kubwa, kuanzia kwa waandishi wa habari kuja mpaka kwa mashabiki. Kila shabiki anataka kujua nani anakuja Simba Sports, na maswali yamekuwa mengi na kila swali linakuja mna CV ngapi? Sasa tuwapeni muda viongozi wetu wafanye kazi. Nachoweza kuhakikishia tu ni kwamba wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hili jambo linakamilika mapema. Hata sisi hatupendi kuona hatuna kocha. Yaani tunamtaka kocha aje mapema, tumkabidhi timu mapema, aanze kazi mapema, twende tuendelee na mapambano muda ukiwa bado haujakucha. Kwa hiyo tupeni muda, msiwe na wasiwasi, kuanzia kwenu waandishi wa habari pamoja na mashabiki wa Simba. Leo niliona comment moja baada ya kutangaza kuna mkutano wa waandishi, mtu mmoja akasema, yaani kama sio kocha basi msifanye huo mkutano. Kwa hiyo tuwapeni muda viongozi wapambane kutafuta kocha. Hakuna kiongozi wa Simba ambaye anapata usingizi mzuri timu ikiwa haina kocha. Na wenyewe wana haha kuhakikisha kwamba tunapata kocha. Na ratiba iko very tough. Tuna ASEC. Na ASEC sio kuwachukulia poa ndugu zangu. Tushamnywa tatu hapa, lakini haitokuwa the same. Mambo mengi yamebadilika. Hapo naizungumzia ASEC ambayo ilishiriki kombe la shirikisho. This time around wameongeza ubora wao, wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi ngumu kiasi gani. Kwa hiyo lazima na sisi tunahangaika iwezekanavyo ili tupate mwalimu. Tena sio mwalimu wa kujaza nafasi iliyo wazi, mwalimu kweli kweli kuja kuifundisha Simba Sports Club. Kwa hiyo tupeni muda, msijali. Isike anaulizia kuhusiana na mabango na nini na vitu kama hivyo. Anaulizia masuala ya kisheria na vitu kama hivyo. Tumeyaona mabango na tumeona maoni kutoka kwa watu mbalimbali wakizungumzia mtazamo wao wa kisheria. Mimi niseme tu Simba Sports inayo department ya sheria. Hili wameliona na wenyewe wanalitazama kwa jicho lao, waone kama kuna hoja, kama hakuna hoja tuwaache waendelee na wanachokifanya. Lakini narudia pale pale ya kwamba Hiki chote ambacho kinaendelea tumesababisha sisi wenyewe Simba Sports Club, na sisi wenyewe ndio ambao tuna uwezo wa kubadilisha hii kadhia. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima atambue hilo, na hasa hasa wachezaji wa Simba watambue kwamba watakapoona bango limebandikwa aone kwamba mimi ndo nimesababisha lile bango kubandikwa. Kwa hiyo wakati ujao afanye linalowezekana, hiyo kadhia isijitokeze tena. Wanasema mwiba unatokea ulipoingilia. Kwa hiyo ni sisi wenyewe Simba Sports Club tuna hiyo mandate ya kutoa mwiba ambao umeingia kwenye mguu wetu. Na Mwenyezi Mungu anasema hatombadilisha mtu mpaka huyo mtu ajibadilishe yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club ndio ambao tuna uwezo wa kuzuia kwa vitendo hizi kejeli zote ambazo zinaendelea. Macha anauliza, je, mwenyekiti Murtaza Mangungu na yeye ataenda na vitu kama hivyo? Hii ni ziara ya kihamasa, tunakwenda kufanya hamasa, yani tawi kwa tawi kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa, na tunafanya hivi kwa sababu ya hali iliyokuwepo ya kuwashawishi watu waje uwanjani zaidi. Kwa hiyo kipo kitengo cha hamasa ndani ya Simba Sports Club na kiongoza mwenyewe Profesa Ahmed Ali. Kwa hiyo mimi na timu yangu tutapita kwenye matawi kwenda kuzungumza, na hatuende kuzungumza masuala ya uchaguzi kwenye hiyo ziara tawi kwa tawi. Tunakwenda kuambia, najua wewe umekasirika, hiyo ni uso kwa uso, najua wewe umekasirika, lakini nunua tiketi twende uwanjani. Uso umeumbwa na haya, anakwambia kweli semaji, nitakuja, yalopita si ndwele. Na jana nilikuwa nao pale watu wa soko la samaki Msasani, nikawaambia mmemind mlikuwepo uwanjani? Ndio tulimind kweli kweli. Basi acheni kumind, tiketi tunaanza kuuza kesho, kwa maana ya leo nunueni tiketi twende uwanjani. Na wakatabasamu, wakafurahi, wakasema semaji, anza kuuza tiketi tuje uwanjani. Kwa hiyo hii ni ziara ya kihamasa ya tawi kwa tawi, yaani nakwenda kuzungumza na mtu mwenyewe, wewe bana nunua tiketi twende uwanjani. Nadhani umenielewa hapo eh? Simba haichezi vizuri pira kokoto. Ni kweli tulikuwa hatuchezi mpira wetu Simba Sports Club.